Ni katika viwanja vya sanamu ya Mwalimu Nyerere hapa manispaa ya Tabora. Sintofahamu kati ya makundi mawili, wote ni wauza nyama. Tofauti ni moja tu.
Kuna mambo ya mwanachama anatakiwa aweje akiwa hai, lakini kuna mwanachama anaweza kabaki anajiita mwanachama, kumbe si mwanachama. Naweza nikakupa tu jambo moja kwamba ukiwa mwanachama unatakiwa kila mwezi ulipe 5,000, lakini hisa tuliamua tuwe na hisa 5, at least ufike hata nusu ya hisa, ambayo kila hisa moja ni shilingi 10,000. Kwa hiyo sio kama uje uingie leo alafu uende jumla na vikao vya chama huhudhurii, bado uhesabiwe kuwa mwanachama. Kwa hiyo tumekwenda katika mazingira haya ambayo unayaona, na kila mwaka sisi ushirika wetu unalipa kwenye serikali. Kwa hiyo unapozungumza mwanachama unazungumzia anayefuata matakwa ya katiba hii.
Hawa ni wanachama wa shirikisho la umoja wa wauza nyama, na hawa wanatajwa kuwa si wanachama wa shirikisho hilo.
Mimi kama mimi mfanyabiashara na mwanachama siwezi kushirikiana na ule uongozi. Nimeona unatubana, wanatuibia pesa zetu za damu, wanachukua wenyewe viongozi wanakula. Ukihoji wanakuja juu. Umeona? Wanunuzi wa ngozi wanakuja makundi kwa makundi, wanazuiliwa. Amewekwa mwekezaji hapa mmoja wa ngozi zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo yule mwekezaji anahonga uongozi huo kupitia uongozi ambao uliopo, anadidimiza wafanyabiashara ili kundi lote unaloliona hapa wanalia. Umeona? Mwenyekiti wetu yeye kabezi kwenye masilahi ya kwake na kuongoza watu ambao hawaoni mbele. Sasa usifikie watu wote tu kila siku utakuwa unalia, katupiga miaka 10 anakula.
Kitu kingine, kuna mapato ambayo yamekuwepo, tumekuwa tunachangia huko nyuma. Mara ya mwisho tunasikia waliwahi kugombana, wanagombania hela ambazo walikuwa wanatuchangisha kila mtu. Walikuwa wanachukua ngozi kwa kila mtu mle machinjioni, lakini hawafanyi kusoma mapato wala kusoma labda pengine matumizi. Yani alafu chama hiki mnavyokiona hakina hata meza. Leo hii ni miaka zaidi ya 30 chama hiki kipo, hakuna meza hata ya chama, lakini fedha tumekuwa tukichanga nyuma, wala ofisi. Na wao wamekuwa wanafanya mchezo mmoja mbaya sana, kwamba wanapofanya mkutano wanafanyia mkutano zingine kwenye guest, kwa sababu haiwezekani wewe shughuli zetu sisi ziko machinjioni, kikao tunakuja kufanyia huku. Kila siku tunafanyia kikao kwenye meza ambazo ni za taasisi. Sijui wao wana kodi, sijui wao wanafanyaje. Kwa hiyo wao hata siku ya uchaguzi hakuna mtu anayetumia message. Hata hawa walio wanachama pamoja na mimi mwenyewe, hata hawa ni kwamba wamesomwa tu leo, kwa sababu inaonekana tayari sisi ambao tunajikata tumekaa pembeni tunasema tunaomba huu uongozi ufike mahali ujiuzuru, kwa sababu hatujui ni lini wamefanya uchaguzi. Hawagawi fomu, hakuna taarifa yoyote kuhusu habari zao hawa kwamba kikao ni lini, uchaguzi ni lini, ni lini tutafanya hiki, haipo hiyo kitu. Sasa mimi nasema imefika mahali inatosha. Kwanza watu waambie hichi chama ni chama cha wanachama wauza nyama au ni chama cha watu baadhi.
Mgogoro huu kiini chake ni uongozi, lakini kelele hizi zinatokana na majina yaliyoitwa hapa ya wanachama wachache wa shirikisho la wauza nyama. Hawa walio
Chama cha mtu mmoja. Hiki chama cha mtu sio cha mtu mmoja. Sisi ni wanachama, tujaingia ndani wengine. Sisi tunasikiliza. Sisi tunasikiliza.
Anayetajwa sana na kunyoshwa vidole vingi katika maelezo haya ni kiongozi mkubwa, mwenyekiti wa shirikisho hili, Bwana SHABANI_MUHINDA.
Kwa wanachama waliopo hapa ndio wanajua kazi tunazozifanya na watu wa serikali wanajua tunafanya nao kazi. Yaani wale wamejipanga kufanya vurugu. Wewe ni mwandishi wa habari.
Yapo maelezo kwamba taarifa za mgogoro huu zipo katika ofisi ya afisa ushirika wa manispaa.
Ni kweli nakumbuka kuna baadhi ya wachinjaji walikuja kwangu kuelezea kwamba kwa kifupi wao hawana imani na uongozi uliopo sasa hivi wa chama cha UWATA, kwa maana chama cha wachinja nyama Tabora. Wakaniulizia taratibu za wao kutaka kuondoa uongozi huo au kuitisha mkutano kwa ajili ya kuondoa uongozi ambao unaoendelea mpaka sasa hizi. Kwa kifupi niliwapa taratibu.
Wote hawa ni wauza nyama na wote wanagombea kujenga nyumba moja, yani shirikisho La wauza nyama. Naam, mtazamaji wa CG Online TV, haya ndio yaliyojiri hapa katika eneo hili la sanamu ya Mwalimu Nyerere, manispaa ya Tabora, ambako wachinja nyama nusura watoane roho. Bahati nzuri tu ni kwamba hakuna aliyebeba panga wala kisu chake hapa leo. Lakini hii ndio CG Online TV. Subscribe na bonyeza kengele. Asante kwa Rukungu TZ. Jina langu ni Christian Edward. Bye.